Shukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu kiujumla. Kama nilivyosema, mimi nimesoma kwa shida. Yeah, nimesoma kwa shida chuo kikuu. I mean kwamba nilikuwa sio mtu ambaye nimeconcentrate. Ila akili ninazo sana. So tu nikikupa matokeo yangu utachanganyikiwa. Yeah, mimi form 4 mtihani wa moko nilikuwa mtu wa pili kimkoa.
Mtu wa pili.
Form 4 nimesoma private. Nimetoka na cheti cha taaluma. Mwanafunzi bora 2014.
Yes.
Lakini kujua sambaka nikudokezee bora na 14 katika shule niliyosoma.
Mwanafunzi bora 2014. Okay.
So mpaka kufika chuo kikuu, Mungu alivyoingia ndani yangu nikawa naona elimu si kitu. Ila sio kwamba nilikuwa sitaki kusoma kama watu wengine, akianza kumtumikia Mungu anakataa kila kitu. Tunamtumikia Mungu lakini lazima tujitafute sisi wenyewe. Kwa sababu hatuwezi kumwekea mzigo Mungu mwisho wa siku tuanze kumlalamikia.
Yeah, ni sahihi.
Mungu sina hela. Haya, Mungu anakupea hela, si ndio?
Yeah, sahihi.
Ya, lazima tufanye kazi. Mimi nafanya kazi kupitia professional ambao Mungu alinipa. So chuo nimepambana nasoma huku pia namtumikia Mungu, ila 100% ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Lakini Mungu alikuwa ananifaulisha kwa njia zake ambazo mimi nilikuwa sielewi. Yaani mimi naanza mwaka wa kwanza wa mwisho sijawahi kusapu. Sijawahi kukeli, ila kuna watu walisapu, kuna watu walikeli na wapo darasani kila siku. Na ni miongoni mwa watu niliosoma kozi ngumu sana.
Kozi ngumu.
Yeah. Yeah, bedi ya physics na kemia.
Yeah, kweli.
So mimi ni very professional kwenye physics.
Na okay.
Ungeweza kuona ni namna gani ambavyo Mungu amenisaidia. Yeah, hayo ni mambo machache ambayo ningeweza kumshukuru Mungu, maana yapo mengi sana. Yeah.
Na changamoto katika kipindi cha shule wakati tunasoma ilikuwa ni ipi zaidi ambayo sema da, hii nilipitia kwa kweli sitakuja kuisahau?
Changamoto kubwa ambayo nilipitia kipindi nasoma shule, kwanza ni kukosa pesa. Pesa ya yaani mimi ilikuwa ni studio. Kwa pesa ya nani ilivyokuwa inatoka ya boom nilikuwa nagawanya, nyingine shuleni, nyingine studio. Ila asilimia kubwa ni studio. Hata hizi nyimbo zote nilizoanza kurekodi hizo ambazo naanza anza pale, pesa zote zimetoka kule. Yeah. So yani nilikuwa nikikosa kwa sababu unajua kule mambo mengi, print, mamtihani, mavitabu na nini. So pesa ilikuwa hamna. So nikawa na vitu ndani vya kumtumikia Mungu na vitu vingi. Unakuta Mungu amekupa concept nyimbo kama 100. Sasa mpaka unakuwa unamuuliza sasa Mungu, hizi nyimbo zote na mimi sina hela, nitazipeleka wapi sasa? Nikamwambia tu Mungu, naomba usinichukue. Yaani mpaka kusudi lako nilitimize. Naamini ipo siku utafungua milango ili watu wasikie kitu kilichomo ndani yangu na mimi natamani sana. So kabla hata sijamaliza chuo, Mungu alifungua milango kubwa sana. Ningekwambia Mungu alifungua jila kwa sababu ya muda. Na nafikiri hata siku nyingine.
Okay.
Yeah.
Album ni ngapi mpaka sasa?
Na nyimbo 7 ambazo nimezifanyia live recording. Ya, huu ndo wimbo wa kwanza Siyabonga. Naamini baada ya mwezi mmoja nitaachia kazi nyingine. Yeah, baada ya mwezi mmoja nitaachia kazi nyingine. Yeah.
Ila naona kuna nyingine ambazo umefanya nje ya albamu, si ndo manake?
Ya, kuna zingine ambazo nimefanya nje ya albamu, ndo zile ambazo nilikuwa nafanya moja moja. Unajitafuta, ukipata 50,000 unaenda studio. Unarekodi zile za mtaani, unajua kaka, naomba basi unisaidie na hii pesa, nataka nirekodi wimbo. Producer akikugongea ngoma na kuambia da, wewe nataka ufanye live. Hizi ngoma zako hizi ni za audience. Yaani sio zako wewe single mwenyewe, lakini zinahitaji uhudumie watu. So nikazidi kugundua nina kitu ndani cha kufanya zaidi ya hapo ninavyowaza. Yeah, so nikaanzaga process, nilichukua hatua kubwa sana. Yaani mpaka kufika hapa nikimwambia mtu nimefikaje, mtu hawezi akaamini yani. Bro, yani without prayers, hata kama ungekuwa na hela huwezi fanya kitu bila maombi.
Bila maombi.
Kwa kilichonifikisha hapa mimi, watu wajue kabisa wanaoniangalia, vijana, kama unahitaji kumtumikia Mungu kwa viwango, sio pesa, sio connection. Kwa sababu unaweza kuwa na connection, lakini connection ni watu ambao sio sahihi, wakakufanya usifikie ndoto.
Sahihi kabisa, mtie moyo kijana. Sawa sawa.
Umeona? Kumbuka hata Musa, Joshua, Mungu akamwambia nitakupatia Huri na Haruni, si ndio?
Ndio.
Ehe, watakuwa wanakusaidia kuomba.
Walivyokuwa wanapigana, alikuwa ni Musa, alikuwa ni Joshua aliyempatia Haruni na Huri, wakawa wanamsaidia kumuinua ile mikono, wanawapiga wale wa Misri, wakimuinua mikono wanawapiga wa Misri, wakishusha mikono wanapigwa. So Mungu huwa anatupatia watu. Sasa wale watu tunawapata wapi, rafiki yangu? Through prayers. Mungu anatupatia connection za watu wenye hela through prayers, not connection. So wewe unaweza ukasema mimi na connection nyingi au mimi na fedha nyingi, zisikusaidie chochote, ila ukiingia kwenye maombi na maombi sio tu maombi ya kawaida, unaingia tu naomba, lazima uchukue hatua. Mimi mpaka kufika hapa kaka, maombi miezi
3.
Na nilishirikisha watu, nadhani watu wanaoniangalia wanajua, na group langu la WhatsApp inaitwa Scope of Worship Ministry.
Hapo katika maombi kuna kufunga,
Ni maombi ya kufunga. Yaani ninapozungumza maombi miezi 3 ni fasting prayers, na nikiwashirikisha watu, na wale watu niliingia kuomba kwanza, kwa sababu unaweza kumshirikisha mtu akawa haombi, akakwambia tu yes, nipo na wewe. Kwa hiyo niliwashirikisha wale watu, walikuwa ni watu 11, nikatengeneza group la WhatsApp, tukawa tunakutana usiku kwa ajili ya maombi. Baada ya miezi 3 kuisha, hapo ndo muujiza, ndo mambo yalianza kubadilika. Mungu aliinua mtu from nowhere. Ninaimba kanisani, nimemaliza tu kuimba kanisani hizi kawaida za playback. Nilivyotoka nje kanifuata kaniambia, lakini wewe huduma yako kubwa, hutaki kubaki hapa. Jioni tukutane Stella Maris Hotel. Tunataka tutengeneze mpango ili uweze kumfanyia Mungu ibada. Wewe hutaki kubaki, huduma yako ni kubwa. Wewe unaimba na malaika. Yaani unatumia playback lakini naona una mguso wa ajabu. Sasa unahitaji uhudumie watu katika uhalisia. So baada ya
Sehemu
yani yeye ndo mwanzilishi na akawa sehemu ya maisha yangu. Ndio tukaenda pale hotelini tukaanza kupanga mipango, kamati nini, tufanyeje kufikia hii ndoto. Michakato yote hii yote hii tulianza na watu njiani, Mungu akawatoa wengine wakajitoa njiani. Si unajua safari naweza mkaanza 100 wakafika
wawili,
wengine mkakwazana njiani, wengine wanazuia usifikie wale wale ulioanza nao, lakini usipokuwa na akili
Mwingine akaja tu akapita akaingia akafanya jambo akatoka.
Akatoka. Usipokuwa na hekima ya Mungu utagombana na kila mtu na huwezi kufikia. Lakini ukimwambia Mungu hili ni jambo lako, Mungu akupe neema ya kukaa kimya. Mungu akamwambia wana wa Israeli, nanyi mtakaa kimya, nitawapigania. Nimejifunza mambo makubwa sana katika kukaa kimya. Yaani katika kukaa kimya ndipo kuna ushindi. Kaka, mimi nimepigwa vita sana, hata wanaonitazama kuna wengine ni baadhi yao, lakini mimi sio mtu wa kushikilia.